Anayechukia mwili wake popote. Paulo anasemaje? Ha?
Hakuna mtu anayechukia mwili wake mahali popote.
Paulo amesema hakuna mtu anayechukia mwili wake popote.
Popote.
Ngoja tuangalie, niangalie kama unaandika sawa, na kama uandiki bwana, andika na uniangalie pia. Kulingana na Musa, kama kweli Musa alikuwa anamaanisha ndoa ya mwilini. Maana hizi ni nukuu, Paulo anafundisha kile Musa ametumia mafumbo na nini na mithali. Kama kweli Musa alikuwa anamaanisha ndoa ya mwilini kwamba mimi kama mume, mke wangu ni mwili wangu, kwamba sisi ni mwili mmoja. Kama hicho ndio Mungu Musa alimaanisha. Sikia Paulo anasema hivi. Maana hakuna mtu, hiyo ni Waefeso 5:29. Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote. Na waulizeni, kwa wanadamu, kama ndoa za wanadamu, mume au mke, so mke mwili wake ni mume wake, si ni kweli? Na mume mwili wake ni
Mke wake.
hapo, huwa kuna chuki huwa zinatokea au huwa sitokei? Eh? Ziko viboko vinakuanga, kuchinjwa kuna kuanga, si kuna maangamizi, kuna kukatwa mpaka hivyo viungo vile mtu anakuwa na mikono amekatwa na nani? Na mume wa.
Mume wake.
Kuna wanawake pia ni mafia. Eh? Wanakuinua kukuinua kweli. Kuna wako, wewe usicheze bana. Wako bana. Wana muscles wanakuinua. Unakuwa umejikunja kama kuku amenyeshewa.
Anakupiga.
Akikushika hivi. Yaani hebu niambie, amepatilika anaonyesha mwili wake, utanijua wewe. Hebu niangalieni. Kama kweli mke ndiyo mwili wangu, akichunwa leo penye mimi sioni, nitasikia uchungu.
Hakuna.
Wakati unamchapa, je, wewe unasikia uchungu? Haya, hebu chuna mkono wako saa hii. Chuna kabisa, utasikia uchungu. So hii ni vitu tofauti kabisa. So anaposema, hebu anasemaje? Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote. Chuki ni tunda la roho au tunda la mwili? Ni tunda la mwili. So chuki ambayo ni tunda la mwili linapatikana kwa Mungu au linapatikana kwa mwanadamu?
Mwanadamu.
So kama anasema hivi, maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote. So ni nani ambaye hana chuki?
Mungu.
Mungu. So statement hii inamuhusu kwamba Mungu hana chuki wakati wowote, kwamba anaweza akamchukia mwanadamu ambaye, yani waje niseme mwanadamu haswa katika muktadha ni wale ambao wako katika imani. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yaani hata wewe muamini, hata ukafanyaje, hakuna namna Mungu anaweza akakuacha. Hauna sababu, hauna chochote cha kufanya ili Mungu akuache.
Akuchukie.
Na zaidi ya yote Mungu haachi watu, watu ndio hufanya nini?
Mwache.
Mwacha Mungu. Na zaidi ya yote muamini anaweza kumwacha Mungu kwa namna ya mwenendo, lakini katika muunganiko wa roho bado ni kitu kimoja.
Moja.
So muamini anaweza backslide kwa namna ya mwenendo kwamba amerudi nyuma katika mwenendo usiofaa, lakini si kwa namna kwamba wameachana na Mungu. Haleluya. Na Mungu ameunganika katika muunganiko wa milele milele.
Milele.
Hebu sikia, kama maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali anasema huyo mtu anafanyaje? Bali huulisha na kuutunza. Huyo mtu anafanyaje? Ambaye hachukii mwili wake, anaulisha mwili wake na kufanyaje? Na kuutunza.
Kuutunza.
Anaulisha pamoja na kufanyaje?
Kuutunza.
Huu utunzi maanake anakutunza kwa namna kwamba hauwezi ukapotea kutoka kwake.
Haleluya.
Amen.
Mwanaume analisha mke na kumtunza kwa namna kwamba hakuna jambo linaweza likamtokea.
No.
Hawezi. So hii statement
Nani?
hivi viashiria havimuhusu mtu wa kawaida, vinahusu Mungu. Alafu anasemaje mbele? Bali ulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. So kumbe hapa anazungumza mtu ambaye hana chuki kwa mwili wake. Ni nani? Ni Kristo,
Kristo na kanisa.
ambaye anao uwezo wa kufanyaje? Wa kuulisha mwili wake na kuutunza.
Kutunza.
Na hizo nukuu, Kristo mwenyewe amekiri ama hajakiri?
Amekiri.
Si kuna mara mingi tu amekiri kwamba hakuna awezaye kuwapokonya katika mikono zangu, sijui nini. Kristo ndiye amekiri huo uwezo. Wewe unatunza mke wako, mke wako ameenda kasi mahali hauko, au bwana ameenda kasi mahali mke hayuko, hawezi akachukuliwa na mwingine.
Pesa.
So unamtunza vipi? Unamwangalia vipi? Eh? Eh?
Unajua kutunza yenye wanasema sidhani kama watu wanaelewa.
Eh?
Unajua kutunza ni kuvalisha, nywele.
Tulia kipaza sauti.
Hiyo ndio kutunza hata.
Ukiangalia leo ni kama wanawake ndio wanatunza wanaume.
Eh. Eh. Yeah. Haya, tusonge mbele tu kidogo. So amesema hivi, maana hakuna mtu aliyechukia mwili wake popote, bali hulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Alafu kisha amesema kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. So maana yake aliyeacha baba na mama ni nani?
Kristo.
Ni Kristo. Yaani usiniulize baba yake na mama yake ni nani, eh? Lakini kile tumepata nani aliacha, yani kulingana na muktadha aliyeacha ni nani? Ni Kristo ambaye anafiti katika haya. So Musa anaposema mtu atamwacha baba na mama, ataambatana mke wake nao watakuwa mwili mmoja, maanake statement hiyo ilikuwa anatumia kitu cha kawaida kinachoonekana kufundisha kuhusu muunganiko wa mtu na nani?
Mungu.
Na Mungu. Na Mungu. So mstari wa 31 tumeona hiyo, na mstari wa 20 mstari wa 31, kwa sababu hiyo tusonge mbele, hiyo tumeshasoma. So anaposema mstari wa 31 kwamba kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba na mama nini? So maanake nani ni Kristo ndio huyo mtu. Kristo anaposema kwa sababu hiyo mtu atamwacha, huyo mtu ni nani? Ni Kristo anayeongelewa hapa. Ataambatana nini? Amesema atamwacha baba ambaye
Baba na mama yake.
baba na mama yake.
Ambatana
Ukitaka kupata pia mambo mengine hapo soma, ukisoma Wafilipi 2 vile Kristo alivyo acha enzi na nini mambo kama yale, akaingia kwenye mwili wa mwanadamu nini na nini, ili naelewa. Ukisoma pale hizo story itakusaidia. Wafilipi 2 kuanzia tu uendelee mbele. Ukiendelea mbele utapata story kama hizo. Zitakusaidia kujua kwamba Kristo ndiye aliyeacha na akaja kwetu sisi. Alijinyenyekesha, yani aliona namna kuwa Mungu hata kwake kwamba si kitu. Lengo na kusudi kwamba acha kutupata au akuja kuambatana na mwanadamu. So huyo ni mtu pale, ni Kristo ambaye ni Mungu, na mkewe ni nani? Ni kanisa. Wanakuwa nini? Mwili mmoja. So Paulo anatuelezea alichokuwa anajadili Musa ni Kristo na kanisa, na wala sio ndoa ya mwili. Ndio sababu ukisoma mstari wa 31 anasema hiyo siri ni kubwa, yani Kristo na kanisa. So Paulo anasema kile Musa aliandika Mwanzo 2:24, Mwanzo 2:24, 24 ilikuwa ni kuhusu Kristo na kanisa. So Paulo anafundisha sisi tumeunganika na Kristo, tumekuwa roho moja na yeye, ambaye tumeona 1 Corinthians chapter 6 verse 17. Kanisa la Kristo Ni kuwa na roho moja pamoja naye. Kanisa la Kristo ni kuwa roho moja pamoja naye. Kanisa la Kristo ni kuwa roho moja pamoja naye. So hii ni ndoa ya Kristo na kanisa. Tumepokea roho ya Mungu. Haleluya. Hii ni ndoa ya Kristo na kanisa, manake tumepokea roho ya Mungu. Roho ya Mungu na roho ya mwanadamu aliyeamini zimekuwa moja. Huu ni muunganiko wa milele, hauwezi ukatenganishwa. Tulipokea roho ya Mungu katika ufufuo wa Kristo, tukaunganishwa tukawa kitu kimoja. Haleluya. Maana roho alitolewa katika ufufuo wa Kristo. So tunashiriki DNA moja. Haleluya. Tunashiriki nini? DNA moja pamoja na Kristo. Turudi kule tulikuwa, nafikiria hapo tumeona sasa mfupa kati ya mfupa wangu, huyu ataacha huyu, mtu anaacha baba na mama kuambatana. So tumeona hizo stori zote ni kuhusu Kristo. Asi maana Biblia yote tunaelewa kutoka mwanzo au mwanzo mpaka Malachi, stori hizo zote za mafumbo zilikuwa zinahusu one message. Tumesema Musa ametumia mafumbo na mithali, lakini alikuwa anaongelea tu kitu kimoja. Ametumia namna vitu nyingi, lakini akielezea kitu kimoja. Tukirudi pale kwa Mathayo 19:6, 19:6 ya Mathayo. Aha, nasemaje? 19:6 Mathayo.
Hata wamekuwa si wawili tena,
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu,
Basi aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
mwanadamu asiwatenganishe.
So hii ni ndoa ya Mungu na mwanadamu. Haleluya. Hiyo ndio ifanye nini? Iwezi katenganishwa. Lakini kusema ukweli, ndoa za kawaida tunazoziona katika wanadamu huwa sitenganishwi. Kifo kinatenganisha, njaa inatenganisha, uji unatenganisha. Yaani mambo ambayo Paulo anasema hakuna kinachoweza kutenga na upendo wa Mungu, akayatacha yote. Hayo yote yana uwezo wa kutenganisha ndoa ya watu wawili walio katika mwili wa damu na nyama, lakini si Mungu na mwanadamu.
Wawili.
So kitendo cha Musa kuwaruhusu kuachana ni kwa sababu walikuwa hawaamini. Turudi pale, nafikiri tuko Matthew 19, Matthew 19 kuanzia tunasoma kuanzia 3 huko, kwamba wanauliza kwa nini Musa alisema tuandike hati ya talaka. So Yesu akasema kwa sababu ya hukumu wa mioyo yenu. Lakini kwa kutoka mwanzo haikuwa hivyo. Maana kutoka mwanzo ni kuhusu Kristo na kanisa, wala si mambo ya ndoa ya mwili ambayo nyinyi mnaleta kwangu. So kitendo cha Musa kuwaruhusu kuachana ni kwa sababu walikuwa hawaamini katika muunganiko wa Mungu. Naweza andika hiyo, ni nzuri kwa yule atafaulu kuandika. So kitendo cha Musa kuamuru kuachana ni kwa sababu walikuwa hawaamini katika muunganiko wa Mungu, yaani uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Musa alipokuwa anawafundisha mambo ya rohoni akitumia vitu vya mwilini, walikataa kuamini. So kitendo cha Musa kuwaruhusu, maana mtu atakwambia Musa aliruhusu kwamba watu wanaweza andika hati ya talaka. Waambie kwamba kitendo cha Musa kuwaruhusu kuachana ni kwa sababu walikuwa hawaamini katika muunganiko wa Mungu, yaani uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Umeandika? So kwa sababu walikataa kuamini katika uhusiano wa Mungu na mwanadamu, ndio Musa akawaruhusu kufanya hivyo, kuandika hati ya talaka. So Musa kuandika Deuteronomy, ukisoma Deuteronomy 24 yote, uche usome pia Deuteronomy 28 yote, ilikuwa unaweza andika hizo verses ama nirudi nyuma kwenye wajaandika. So kitendo cha Musa kuwaruhusu kuachana ni kwa sababu walikuwa hawaamini katika muunganiko wa Mungu, yaani uhusiano wa Mungu na mwanadamu. So Musa kuandika Deuteronomy 24 yote na Yaani Deuteronomy 24 kuanzia chapter 2 huko yote na Deuteronomy 28 ukisoma ilikuwa ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Ukisoma Deuteronomy 28 ndio ina laana ndani. Ndio inakuanga na mambo ya laana. Usipofanya hii nini nini utalaaniwa mjini hivi nio. Ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. So wewe ukienda kupata mwana wa Mungu unamhubiria kwamba usipofanya hivyo utalaaniwa mjini, utalaaniwa sijui wapi. Hiyo ilikuwa inawahusu watu wasio. So unaona Musa ameandika Deuteronomy 28 amekawa vitu mara mbili. Kama utaisikia, kama utasikia sio na kutii na nini na nini, haya yatakufuata. Akija katikati kuanzia 15 sijui anasema na kama hautatii, sijui kama hautasikia na kutii sijui vitu hiyo, anasema kwamba na laana hizi zote zitakufuata. So inadhihirisha kwamba kuna watu wa aina mbili aliyokuwa anawaelezea. Wa kwanza ni waliokuwa wameamini, ndio akaanza na imani, na wa pili ni wale ambao walikuwa wamekataa kuamini, kwamba kutokuamini kwao wawe aware kwamba haya yatawafuata. Haleluya. So Musa amefanya haki. Ni haki yako, umeambiwa ukiamini uzima, usipoamini mauti. So yeye ameleta, amefanya hukumu pale kwamba ukitaka kujiokoa ufanyeje? Uamini. Na ukitaka kuangamia usifanye nini? Usiamini. So akakuachia wewe ufanye uchaguzi. Na hivyo ndivyo Mungu alifanya. Mungu anakuonyesha njia, hii njia si nzuri, hii njia ndio nzuri. Lakini uchaguzi wa kuchagua njia utakayoipokea hauko kwa yeye. Uchaguzi uko kwa wewe mwenyewe kuchagua. Haleluya. Wewe ndio unachagua. So kwa sababu ya kutokuamini. So Musa alikuwa anawaonyesha kwamba hao ni watu wasioamini. Musa kuandika 24 ya Deuteronomy na 28 ya Deuteronomy ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. So Musa alikuwa anaandika akimaanisha kwamba hawa ni watu wasio, hiyo laana humo ndani na hizo nini zimeandikwa pale kwa sababu ya kutokuamini. Walikuwa hawaamini nini? Walikuwa hawaamini katika Genesis chapter 1 verse 1. Walikuwa hawaamini katika Genesis chapter 1 verse 1. Musa kujenga, yani Musa muunganiko. Genesis chapter 1 verse 1 inazungumzia kuhusu muunganiko wa mtu na Mungu. Yaani Mungu na mtu au Kristo na kanisa. So walikataa kuamini katika Genesis chapter 1 verse 1 kuhusu muunganiko wa Mungu na mtu au Kristo na kanisa. Musa kujenga hekalu hakuwa anataka kujenga hekalu. Musa kulijenga hekalu hakuwa anataka kulijenga hekalu. Alikuwa anazungumzia jambo la rohoni. Haleluya. Musa kujenga hekalu la kukutania, hema la kukutania pale, hakuwa hajenge, bali alikuwa hilo hekalu lilikuwa linaashiria kitu cha rohoni, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao ilifanya Musa awaambie wajenge hekalu. Ilisababisha Musa awaambie kwa sababu ya hukumu wa mioyo. So kama wangeamini haikuwa na haja wajenge hekalu. Ndio sababu ukimsoma Ibrahimu, maandiko yanasema alitafuta tafuta huo mji. So Ibrahimu hakuwa na makao ya permanent. Alikuwa anajenga hema, anajenga hema kila mahali, kwa sababu alikuwa anautazamia mji ambao utafanywa na mtu, bali mji ambao umefanywa na Mungu mwenyewe. Lakini hawa Musa aliwaambia wajenge kwa sababu ya hukumu wa mioyo yao, na kweli wakajenga. Unajua, nilishangaa sana, nilisikia kuna mtu alisema mahali kwamba kitambo injili nyingine ya kitambo tulisikia kitambo. Nikisema kitambo, kuna ile ya kitambo na kuna ile ya next. Sasa tumefika at least tunaona Bwana anyway, by the way, usiwe ukisema kwamba tulimtafuta Mungu mpaka tukampata. Tulimtafuta kwa injili ya kwanza ya holiness sijui na nini, tukaja kwa nyingine tunamtafuta Mungu sasa tumempata. Sema kwamba kweli baada ya kupotea huku kwote Mungu ametupata sisi. Haleluya. Yeye ndiye aliyetupata sisi. Haleluya. Si sisi tuliyempata. Yeye ndiye ametupata sisi.
Akaturudisha kwenye zizi.
Sasa tuko kwenye sisi eh?
Ukisema wewe ndio ulimpata, namaanisha Mungu ndio alikuwa amepotea.
Ukisema wewe ndio ulimpata Mungu na maana kwamba ni yeye aliyekuwa amepotea.
Mungu hapotei, yeye ndiye anayetutafuta sisi. Haleluya. So zaidi ya yote tumepatikana sasa. Yeah. Tulikuwa tumeenda mbali kweli, eh. Na kwa mwata muanzia mbali, eh.
Lazima kuwe na historia. Wa ya kusimulia.
Kuna mtu aliniambia kitu tulipokuwa tunaongea injili ya pili, kuhusiana na injili ya pili, kwamba kuna kitu alikuwa anaona kwamba Mungu yani ni alikuwa ananiambia kwamba ni kwamba wakati mwingine usipofika mahali kama hapo ukaona huwezi ukajifunza. Siku ambazo tulikaa pale, huenda tu Mungu alitaka iwe hivyo ili kwamba tujifunze na kuelewa kilicho cha kweli na kilicho si cha kweli. Maana siku zenye ulikaa pale umejifunza na umeelewa huu ni uongo, na sasa hii neema inapoingia inaendelea kupangua huo uongo uliokuwa umesindiliwa ndani yako. Haleluya. Ndio sababu kusema kweli watu wengi leo huwa waanzi tu kwa injili iliyo sawa. Uliza hata uhubiri ambao wamesimama leo wanahubiri kweli za neema ya Mungu. Historia atakwambia nilianza na makorokoro. Kwa namsikiza mtumishi Tamina anasema yeye kama ni prosperity haungemfaulu. Alikuwa tayari sana katika prosperity gospel. Na mambo ya kutoa fungu la 10 si iko ndani ya hiyo prosperity. Alikuwa tayari sana. Lakini alipokutana Mungu alipompata, akabadilisha. Kanisa lilikuwa na watu wengi sana. Wakafyatuka kweli kweli. Mpaka wengine wakamwambia huo mchengo sijui ulichenga na fedha za fungu la 10, so tusemeje pale?
Bomoa.
Iko shida hii kanisa. Tamina anakuja Kenya by the way. Mtumishi Tamina, kama utakuwa free tutajua ni town, Nairobi town.
This
Next week.
Vale Road, Sitam Tuesday na Wednesday I think.
Sitamwe? Yeah. Town kutoka Nigeria siku mbili.
Ukitoka hapo kabla ufike Pan Africa. Ukiwa hapa ni Hurlingham mbele hiyo ndio inaitwa Valley.
Anakuwa na branch, ni branch yake?
Ile inaitwa Christ is the answer. Sasa inaitwa anakuja huko tunaitwa Christ is the answer.
Huh? Oh, okay.
Si yake I think. Ni venye tu amemuinvite.
Okay.
Amemwalika.
Anakuja. Ako sawa by the way, anapomwanga injili.
Na hata mwingine anakuja mwezi wa 9,
Mwingine anakuja Kenya imebarikiwa, mwingine mwezi wa 9.
Nainka. Hiyo
Chris kutoka Nigeria. Anapomoa neema, akina Paulo ndio hao sasa. Wanakuja. Hao pembelezi, yani anahubiri mpaka unasikia tu kwamba unaweza ruka kwa kiti.
Alikuwa anafundisha anasema, ukisema Mungu amekubariki na milioni. Na some robbers doesn't have money. So wana rob bank na wanapata milioni.
And so Kenya ni kitu nzuri by the way.
So hizo baraka unaweza ambia watu.
Ni kitu nzuri. Tukiwa tukiongea na Mati kwamba tunafaa tuchikase, maana hizi injili zinafaa Kenya kwa tupate station ambazo zitakuwa famous. Unaona mikutano kama hii mbili ni mecha mikutano mikubwa ambayo ingetangazwa kama Citizen na iwe live katika Citizen. Ingesaidia watu wengi na iwe live. Uongo unaoona katika TV utaanza kuisha, utakosa nguvu. Ujue uongo huwezi kosa nguvu pasipo ukweli. Ukiniambia niache uongo pasipo kuleta ukweli, maana ulikileta ukweli ndio uongo unaanza kuisha ndani yangu, ndio unatitimia pole pole. Nilikwambia kuna mhubiri anahubiri prosperity. Alisema kwamba hata kama wanasema tusiseme back to sender, tutasema back to sender. So maanake anasikia ni vitu anaona na anaona kabisa back to sender si injili ambaye hata Kristo hajawahi sema back to sender, wala mtume yeyote hakusema back to sender.
na who is the center?
Alafu wanaua wachawi, ona, wanaua wachawi kwamba wakufe wachawi, wakati ambapo Paulo amekutana na mchawi, Paulo akakemea pepo likatoka ndani ya mchawi. Haleluya!
Amen.
So ukipatana na mchawi unafaa ufanyeje? Mtandike injili, kemea pepo litoke ndani yake, si kumuua mchawi. Lakini leo unasikia hey, wao ambao wanakuudhi wakufe, wafanyeje? Are you normal? Hujasoma Kristo anaposema kwamba wanaowaudhi hao wabarikieni, adui hao wapendeni, wabarikini. Haleluya!
Amen.
Leo hii wewe umebadilika, unahubiri injili yako ya kuwaua.
Kudedicate the enemies.
Unawatetiketi mpaka enemies. Mwingine aliniambia hiyo story nakuja kuambia kitambo. Kuna wale kwa TV, wale wanaekanga namba, wale unawajua wale wanasema tuma pesa chukua hii namba, pika simu sai, pika simu sai, pika simu sai.
Sadaka.
Pika tu simu sai.
Naona mtu wa 100. Naona mtu wa 500.
Ya alafu napiga simu anaanza kuprophesy, si kweli? Nikisema wewe unawajua. Anapoanza kuprophesy, hey, ni kweli nabii, ni kweli nabii. So hiyo namba sasa huwa anaweka pale. Ile namba zile moja moja yako tulikwambia upike, kaa singie.
Anaifanya.
Nilipika moja, nikipika na kata. Nikapika tena akakata. Nikaacha. Baada ya kukaa muda fulani, kuna message nitakuja kuwasomea zenye aliandika. Akaandika message refu. Akaniambia nitume sadaka ya 200 na 299. So nikakaa tena akatuma nyingine kwamba ukiona nabii huwa siku mwepesi kurudia kitu. Ukiona nabii amerudia na ujumbe. Sasa akasema na anakupea mpaka namba, anakuambia hii ni private, utume kwa private fulani namba hiyo pesa. So tena akasema, akarudia message tena. Nikamwambia nabii si unisaidie. Ukisema kusaidia jibu maneno yako, lakini ataleta message nyingine. Akaniambia nyota zangu saba. Kuna mwanamke amechukua nyota zangu saba za mafanikio, anafanyia, amepewa watoto wake wanafanyia biashara. Nitume sadaka, sasa amebadilisha nitume 270s. Ataniambia hao watu na huo mwanamke si ni wawili, si na kina nani. So aliniambia nitume sadaka, hiyo ni sadaka ya kuteketeza. Nitume sadaka ya kuteketeza. Akaniambia juu yangu kuna mashetani, kuna mapepo fulani ambayo iko kwa anga yangu, sijui wanasuilia sijui nini. Mashetani. Yamekalia mwana wa Mungu kweli, really. Ndio sababu watu huwa wanatanganyika wakati wanapopitia maisha magumu. Maana hao watu si kwamba anaweza kuona maybe kuna hali fulani unapitia akasema ukweli, lakini je, mfuatilie, mpe muda, anasema nini mbele. Unaona chenye mtu kusema kwamba unapitia kitu fulani haina maana ni nabii wa kweli. Hiyo si kipimo cha kusema kwamba ni nabii wa kweli. Nabii wa kweli atatokana kama anamfunua Kristu, anakuelekeza kwa Kristu. Huyu anakuelekeza kwa sadaka ya kuteketeza ndio upate msaada. Yesu alisema nimewapa bure na nyinyi fanyeni nini? Toeni bure. Wewe una claim unataka sadaka ya kuteketeza.
Dhabihu nyekundu.
Ha? So mtu kukwambia, maana unaweza siku moja ukajaribu akakwambia everything ambayo maybe inafanyika kwa maisha yako. Alafu ukasema hii ni real. Ndio maisha yapatilike, wacha nitume sadaka. You know, mpe muda uone anaenda wapi. Si ni kweli? Musa anasema nabii akishuka ndani yetu, mwotaji wa ndoto, kanena unabii ukatimia, ndoto zake akasema zikatimia, lakini akakufundisha kuabudu miungu mingine, akataliwe.
Alaaniwe.
Ya, akataliwe. So unampima kwa anachokifundisha. Je, kinakuelekeza kwa Kristu au kinakutoa kwa Kristu? Kama kinakutoa kwa Kristu, basi si nabii ambaye ametokana na Mungu. Haleluya. Na hizo nabii zote mitume hawakufanya hizo nabii, hawajafai fanya vituko kama hivi. Tunaona vituko siku za leo sana. Nyota saba. Wacha kwanza, mara ya kwanza nafikiri alizungumza kuhusu nyota moja. Sasa mara ya tatu wamesema nyota saba, mpaka akasema nina nyota saba. Wewe umeshaisikia saba wewe? Anasema kufikia utume sahihi, kufikia masaa fulani. Hiyo tu siku, kufikia masaa fulani utajua kwamba mimi ni nabii Tashi.
Niko kwa mlima.
Nabii. Nabii. Mtatufanya maneno na manabii jameni. Tukimbilia wapi? Ndio unaona watu wametanganyika wanaposikia hizo nabii kweli wanatuma mapesa kweli kweli. Haina maana kwamba hata kama utatuma na hilo jambo litendeke vile ambavyo amesema kwamba ni wa kweli. Kama akuelekezi kwa Kristo, haijalishi kama kimetimia. Haleluya.
Waganga wako na matokeo. Hata waganga na wachawi wako na matokeo.
Hata wakanga na wachawi si wanafanya vitu vinatokea tu, vinatimia.
Yeah.
Na anashika mwizi.
Sasa nilijiuliza swali, Bwana, kujua neno la Mungu ni raha bwana. Ati utume sadaka alafu nitakwambia hawa wanawake na kina nani. Hey, nimejaribu, nilituma message nyingine nikamwambia si uniambia wanawake na kina nani? Asemi, anasema mpaka sadaka kwanza. Hey, sadaka kwanza.
Hata akikwambia.
Na unajua anaweza kukuambia mtu unamjua.
Hiyo ndio inafaa.
Maana aliniambia kwamba hao watu ni watu ambao ni wakaribu sana na wewe.
Labda ni mamako.
Aliniambia ni wakaribu sana, wanawake wawili wakaribu sana na wewe. Na unajua ukituma kweli hatasema. Na akikwambia tayari amecreate chuki. Ukiona huyo mtu utamuona ya fulani anasababisha nipitie haya. Kumbe nafikiri ana nini mzuri. So anatimanda kwamba so lengo la yeye kukuonyesha, kukuambia majina hao watu, anataka muishi kwa amani. Hao watu ukiwaona wapenda au wachukie.
Hata unaweza waua.
Yeah bana. Nikasema number one, ajielewi kwa sababu hata ajui mimi ni nani by the way. Ajui mimi ni nani. Si ni kweli? Yeah. Ajui. Mwachana na wewe. Mimi nilikuwa napiga simu achukue. Nimwambie nabii tuongee na yeye. Ndio nimkamate vizuri. Lakini akakuwa mwerevu, napika anakata. Napika anakata.
Hawachukuangi.
Ya, sasa anatuma tu messages.
Kuna hata wale wasaidizi wao ndio wanachukuanga simu.
Labda.
Si rahisi yeye mwenyewe achukue.
Mwambie mtumishi lunch. Na unajua hakulangi chakula hivi hivi, anakula kuku.
Kama wanaletanga hata kichwa ya ng'ombe kwa compound ya kanisa na mbafu, alafu wanaanza kusema na hiyo ni kama Saturday ikielekea Sunday, wanaanza kusema hii ni uchawi, wamefunga watu wasikuje kanisani Sunday, hii ni uchawi. Sasa watu wanaamini bwana.
Unajua ukibelieve vitu kama sioni watu kanisani kwa sababu hapa kwa mlango kunafanywa uchawi uchawi nini, that's a wrong belief.
Kuna kitu inakusudiwa hapo.
Wewe ukitaka kufanya uchawi usifanye. Hiyo ni mambo yako mwenyewe. Kama unataka kulala usingizi fanyane na vitu kama hizo. Si mwenye kazi yuko, si ni kweli? Yeah. Nimefurahia Matthew akisema kwamba in case mtu hataki for example kukusamehe, haina maana kwamba kwa sababu hajakusamehe kwamba naye Mungu atakupunish kwa sababu yeye hakukusamehe. Maana mtu anasemaje? Ya mpaka nikusamehe ndio mambo yako yafunguke. That is not scriptural.
Nimekufunga.
Si katika maandiko.
Nimekufunga.
Mungu ndio kichwa kwa mwana wa Mungu.
Na mimi kuna biashara.
So mwanadamu akusamehe akosa kukusamehe, Kristo amefanyaje?
Amenisamehe,
Amekusamehe. Angalia katika dhabihu ya milele.
Na wenye wanakuachia Mungu.
Wananajia Mungu vipi na ako ndani yangu? Kuniachia Mungu ni vizuri kwa sababu na ndani naye.
Kama aliachia Mungu hela
Nakuachia Mungu.
Well and good.
si mbaya.
Yaani mtu asikwambie kwamba kwa sababu sijakusamehe ati fulani anaweza kuwa anapitia hivi kwa sababu kuna hajasamehewa na fulani.
Machozi yangu. Machozi yangu haiendi bure.
Ati machozi yangu haiendi bure.
Haiendi.
Don't believe that. Don't believe that.
Wah. Mungu hapo kulilia tu machozi ya kuanguka. Kumaanisha uko na spirit.
So tumeona Musa hakutaka kujenga hekalu, lakini alifanyaje?
Tena
Mungu alitaka kukaa ndani ya watu, si katika hekalu. Hebu andika Exodus 25:8. Exodus 25:8. Mahali pa Mungu kutaka hekalu kujengwa. Lengo la Mungu haikuwa akae ndani ya hekalu. Mungu alitaka kukaa ndani ya watu. So Musa alitengeneza kivuli ya kitu alichoonyeshwa katika roho. Ukisoma hiyo Exodus 25:8. So halikuwa lengo lake Musa, alifanya hivyo kwa sababu ya hukumu wa mioyo yao. So hukumu wa mioyo ya wana wa Israeli ndio ulisababisha Musa atengeneze hema. For example, aje tuseme hivi, kama watu hawataki ona, kama hapa kanisani mfano tunafundisha kuhusu msamaha wa bure, yani msamaha kwa neema kwa njia ya imani ambao unapokelewa bure katika Kristo kwa njia ya imani. Alafu watu hawaamini. Sasa inabidi twende tutengeneze tu visanamu sanamu, tutengeneze visanamu sanamu, yani practically mpaka Tuwafundishie kutokania kule ndio waelewe. Unanipata? So kama wataamini pasipo vile visanamu sanamu, vifuli vifuli, kuna haja ya kuvitengeneza? So kama wangeamini, Musa hakuwa na haja atengeneze nini? Angewaamuru kutengeneza lile hema. Lakini kwa sababu ya kutokuamini ililazimika watengeneze hema ili wajifunze kutokana na lile hema. Haleluya. So lilifanywa na watu wa mioyo migumu. Hema ya kukutania ni lugha ya picha. Mungu hukaa ndani ya watu wake. Mungu hukaa ndani ya watu wake. So Baba ndani ya Kristo, ndani ya mwamini. Hekalu ni lugha ya mwili kuzungumzia Kristo au Mungu na mwanadamu. Hivyo ndiyo kusemwa, hiyo ndiyo kusemwa alichounganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Hekalu ni lugha ya mwili kuzungumzia Kristo au Mungu ndani ya mwanadamu au pamoja na mwanadamu. Na hiyo ndiyo kulisemwa kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mwanadamu asikitenganishe. So still Musa anapotengeneza hekalu anafundisha tu kile ambacho amefundisha kwa mwanzo. Hekalu ni lugha ya mwili kuzungumzia Kristo na Mungu, Kristo au Mungu ndani ya mwanadamu. Na hiyo ndiyo kuliposemwa alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Tusomewe Genesis chapter 2:18. Genesis chapter 2:18.
Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake,
Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ujue, by the way, hebu tumesoma 18. Ukisoma 18 kwa makini, ukisoma 18 kwa makini, ukirudi 50, 16 na 17 anasema Bwana Mungu 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sikia, nataka kuelewa kitu hapa. Verse 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Haleluya. So ona kama cha kwanza kile, kama angekula matunda aliyoamriwa na Mungu, chenye kimeandikwa verse 8 akingeandikwa, kwa sababu kama angekula yale matunda tayari angekuwa amefanyaje? Ameunganika na msaidizi huyu ambaye ameandikwa. Bwana Mungu akasema si vyema huyu mtu awe peke yake. So kwa sababu hapa hajakula matunda aliyoambiwa, amekataa kukula, manake tayari amefail, amekuwa mwenye yuko kwenye dhambi. So Mungu anaona bado mwanadamu amekataa uchaguzi wake, mwanadamu amekataa mpango wake, amekataa kusudi lake. Akaona kwamba ninapomuona huyu mtu hajakubaliana na mpango wangu, na bado ninaona kwamba anahitaji msaada. Haleluya. So unafaa ujue kuanzia huko kwenye tunasoma mpaka uende huko, Adamu hakukataa mara moja kwamba alihubiriwa injili tu akakataa once, Mungu akafa. Adamu alihubiriwa, Mungu alimfuata kutokea mbali. Alikuwa anamhubiria kutokea mbali, akiendelea kukataa, Mungu anamfuata, anakataa, Mungu anamfuata.